Wewe Kilega, we tulia basi. Vipi? Mbona chezea ngoma ya wauni? We Kinega nini we? Wewe unakuja kunitisha sio? Unakuja kunionesha alama fagilii. Afu mimi sio mchumba, sio Selemani, sio Fatuma. Kanipikie huko. Wewe ndo amekuagiza huyo nitisha mimi? Wamina dili na bwana wako kama vipi? Afu hazisongi. Sisi tikeli mauaji tu ndo tunayapenda. Tunachekelea maovu afu tunaishi nao. Ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe. Oa hizo ishi nazo.
Dada, samahani kwa kukusimamisha hapa, najua una haraka sana.
Yes, ni kweli nina haraka sana, ila nakusikiliza.
Mi kwa majina naitwa Katiti Kazuzumbwi. Nafikiri hii sura sio mara ya kwanza kukuiona.
Mama mtu, mama mtu, mama mtu. Ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe.
Poa mzima?
Wewe unaleta utoto, unaleta udanampa, unaleta michezo. Oh, si tunakufunua, tunakufunika. Afu hatuchecheshi, hatununi, hatupakishedo.
Sina nywele mimi, nimenyoa kama tu bwana.
Nafikiri tulikutana somewhere, ila sikumbuki ni wapi. Ulikuwa ni mtu kama mwenye mawazo hivi. Nilijaribu kukusemesha lakini hukuonyesha ushirikiano na mimi. Nafikiri leo sio mbaya tena tumeweza kukutana mimi nawe, kuna jambo tunaweza tukalizungumza.
Oh, sasa unaweza kuniambia hapo umenisimamishia nini?
Mi jambo lililonifanya nikusimamishe hapa dadangu, nilikuwa nataka tufahamiane zaidi, lakini pia nisizunguke
Sisi kina Mama Amina, Fatuma Selemani, Mwajuma Abdalla, afu chincha chala la kulia. Bombo klati mama sita tekero na mucho. Achia, oa, oa, vipi? Tulia basi. Sisi tikeli mauaji ndio tunayapenda.
Pia uko ndani.
Afu safi. Kwani vipi? Itikeli mauaji ndio tunapenda.
sana. Kama hutojali, nilikuwa naomba tu unisaidie namba za simu.
Hivi wewe inaonekana kabisa una shobo na watu, na inaonekana kabisa unapenda kufahamiana sana na watu. Nisikilize wewe, utaacha ndala, acha shobo.
Wewe unatoka wapi?
Nimetoka sokoni.
Umetoka saa ngapi? Na unarudi saa ngapi?
Sokoni kulikuwa na foleni.
Ah, foleni. We mtoto nitapewa kesi we. Tusianze kurudishana maswala ya nyuma we mtoto we.
Sio hivyo kaka, naomba unisamehe.
Nikusamehe vipi? Wewe nitakuwa nakusamehe kila siku. Sio hivyo basi, afu itikeli sisi hazisomi hizo. Nitakuja kuvunja mguu wa pili kwa sababu yako wewe. Ingia ndani huko. We vipi wewe? Kichefuchefu. Ah, maona ninaumwa, nimemwelewa. Kuniletea mazoea. Sasa safi. Mimi nitasema naye vizuri. Afu poa tu, afu chekeli sisi mauaji ndo tunapenda kama vile. Ula ula msamba mbele ya miaka mingi hatujafilimba ule. Oh, aibu utaona wewe, mbona? Vipi? Tunamwamini Mungu afu tuchekeli kama vipi? Vipi? Na banki tunavuta. Maisha ya kweli sio poa. Chalala tinta hizo.
Mjomba, kumbe bado huko. Mimi kadhani tayari ushafika kijijini.
Yaani rudi Sumbawanga hivi una akili nzuri wewe? Kwa hiyo ulitaka mimi nikiondoka nikuage wewe, si ndio? Wewe bado mdogo sana.
Sasa kama uko kijijini, ulikuwa wapi?
Mjomba, nilikuwa nimetekwa na kitoto kidogo dogo vya jenzi wanaviita. Kanivuruga
Wewe. Yo basi.
Ah, we naye bana. Ah.
Wewe unasemaje?
Kwani mimi ndo nilikutuma kumchezea uzio?
Wewe mtoto chizi nini? Hebu fanya taratibu basi, unaniumiza.
nipeleka huku kanipeleka huku. Yaani paka Sumbawanga yenyewe nikaisahau.
Kitoto kicha?
Sio kichanga, kitoto cha jenzi, damu changa. Afu naambia nirudi Sumbawanga. Hivyo wewe uko sawa kabisa mjomba? Nikasema sasa narudi kwa mjomba nije nipumzike.
Oya, my brother. Mimi nakuja hapo sio muda. Nilikuwa nafunga mlango sasa hivi nakuja hapo. Nakuja.
Wewe. Kwa hiyo unataka nikae nje hapa, si ndio? Kwa hiyo unafunga mlango mimi nikae nje, si ndio? Nipe funguo. Mimi nataka nilale nipumzike.
Ah.
Mimi naona ungetulia tu hapo nikukande.
Ah.
Wewe jamani. Ah!
Unaniumiza bwana.
Hivi wewe kaka ukoje? Si utulie jamani, mimi nikukande. Tulia basi.
Fanya taratibu, unaniumiza sasa. Ah.
Jamani kaka, eh? Hivi kwani usitulie kabisa tu nikukande? Kwani mimi ndo nilikutuma huko uende ukaibe?
Bwana, nitakutia mbao. Wala jibu mimi. Mimi naumia mguu.
Nakukuta mimi. Kuna vitu nashughulikia chap. One love. Mjomba huyo.
Hilo nimerudi mjomba, kitaeleweka sasa.
Kwa sababu yenu nyinyi.
Sababu ya nani? Kwa hiyo sisi ndo tulikuwa tumekuagiza.
Nimekwambia kanda taratibu jamani, mbona hivyo?
Unajua nitakuachia mwenyewe jikande hapa.
Basi nakanda.
Wewe endelee.
Inauma yani, inauma.
Pole.
Sema ni nikipona kudada wale nitaenda kuwanyonya mate.
Kaka jamani.
Afuana hivyo.
Mimi sijui.
Ujue vipi na ni mdogo wako? Akipata matatizo huko.
Yeye aliniambia naenda kucheza huko.
Kucheza?
Mimi tayari nishamaliza. Sisi ndo tunarudishia ile dude au tunaacha hivyo hivyo?
Wewe nenda wala mimi nipumzike bwana.
Watu wengine bana hamna hata fadhila. Mimi nakukanda lakini shukrani hamna.
Wewe unaongea nini wewe? Au nianzishe ya kwangu?
Ah.
Fasila.
Shida yako moja mwanangu, unajivuta sana kama mtoto wa kike. Alafu tabia yako ya kuchelewa chelewa, angalia. Unajua kuchelewa mpaka siku ya mwisho kwenda mbinguni.
Mambo yaliingiliana ndugu yangu. Lakini si ndo nishafika hivyo. Niambie sasa.
Sawa.
Hivi vipi shemeji yangu, mmeshamalizana?
Kwani wewe nimekutambulisha kwamba nina shemeji yako?
Yule ambaye alikuwa amekuja siku ile pale nyumbani.
Sasa yule tangu lini akawa shemeji yako na wewe? Mbona unapenda kujiamulia mambo? Yule mimi nilienda mitikasi sijamkuta. Na sitaki kufuatilia, sitaki kujua ile takataka ilipo. I don't mind.
Sikia ngongeze mwanangu. Unajua umekanyaga mavi usiyoyajua yananuka vipi. Oh, mimi nimekutana na Kijeba, amenichalazia kinoma. Kijeba akaniambia hivi, nikupe salamu kwamba akikutana na wewe anakutia mimba, alafu ikatae kama ulivyoikataa mimba dada yake. Oya mwanangu, unajua umeniingiza kwenye msala ambao usiujue.
Mbona na wewe unanifokea sasa? Au wewe ndo Kijeba? Siogopi. Nimuogope yule nani yule bwana. Mimi siogopi uchafu wewe.
Baridi mwanangu, chamba umbea. Atakupiga ya mazombe kama futa kaba. Achekeshi yule.
Kwa hiyo inakuwaje sasa?